يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَكُمْ هُزُوًا وَلَعِبًا مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَالْكُفَّارَ أَوْلِيَاءُ ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ.
Enyi mlioamini, msiwafanye marafiki wale walioifanyia kejeli na mchezo dini yenu miongoni mwa waliopewa kitabu kabla yenu na makafiri wengine. Na mcheni Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni wenye kuamini.
وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْقِلُونَ.
Na mnapoadhinia sala wao wanaichukulia maskhara na mchezo. Hayo ni kwa sababu wao ni watu wasio na akili.
قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ هَلْ تَنقِمُونَ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلُ وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ.
Sema, enyi watu wa kitabu, hivyo mnatuchukia kwa kuwa tumemwamini Mwenyezi Mungu na tulioteremshiwa na yaliyoteremshwa kabla, na kwa kuwa wengi katika nyinyi ni wapotofu.
قُلْ هَلْ أُنَبِّئُكُم بِشَرٍّ مِّن ذَٰلِكَ مَثُوبَةً عِندَ اللَّهِ مَن لَّعَنَهُ اللَّهُ وَغَضِبَ عَلَيْهِ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ وَعَبَدَ الطَّاغُوتَ أُولَٰئِكَ شَرٌّ مَّكَانًا وَأَضَلُّ عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ.
Sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemlaani na amemkasirikia na amewafanya miongoni mwao manyani na nguruwe na wakamwabudu shetani. Hao ndiyo wenye mahali pabaya na wamepotea zaidi njia iliyo sawa.
وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَد دَّخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ.
Na wanapokujieni usema, tumeamini. Lakini hakika wao wameingia na ukafiri wao na wametoka nao pia. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kabisa wa yote wanayoyaficha.
وَتَرَىٰ كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ ۚ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Na utawaona wengi katika wao wanakimbilia kwenye dhambi na uadui na ulaji wao vya haramu. Ni maovu mno hayo wayatendayo.
لَوْلَا يَنْهَاهُمُ الرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ عَن قَوْلِهِمُ الْإِثْمَ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ لبئس ما كانوا يصنعون.
Mbona hao wanazuoni na makuhani wao hawawakatazi maneno yao ya dhambi na ulaji wao wa vya haramu? Ni maovu mno hayo wayafanyayo.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Na Mayahudi walisema, mkono wa Mwenyezi Mungu umefumba, mikono yao ndiyo iliyofumba, na wamelaaniwa kwa sababu ya walioyasema, bali mikono yake iwazi, hutoa apendavyo. Kwa yakini yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako mlezi, yatawazidisha wengi katika wao uasi na kufuru. Na sisi tumewatilia uadui na chuki baina yao mpaka siku ya kiyama. Kila mara wanapowasha moto wa vita, Mwenyezi Mungu anauzima. Na wanajitahidi kuleta uharibifu katika ardhi, na Mwenyezi Mungu hawapendi waharibifu.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Na lau kuwa watu wa kitabu wangeliamini na wakacha Mungu, hapana shaka tungeliwafutia makosa yao na tungeliwaingiza katika bustani zenye neema.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Na lau kuwa wangelishika Taurati na Injili na yote walioteremshiwa kutokana na Mola wao mlezi, basi hapana shaka wangelikula vya juu yao na vya chini ya miguu yao. Wapo watu miongoni mwao walio sawa, lakini wengi wao wanayoyafanya ni mabaya mno.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, msiwafanye maadui wa Uislamu walioifanyia maskhara dini yenu wakaichezea, nao ni Mayahudi na Wakristo na washirikina, kuwa ndio wasaidizi, wala msifanye urafiki nao, na mhofuni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni wa kweli katika imani yenu. Na katika kejeli zao kukufanyieni ni vile pale mnapoita kwenda kusali katika adhana, wao huifanyia maskhara sala yenu na hukuchekeni wakafanya ni mchezo. Na hayo ni kwa sababu kuwa wao ni kaumu wasio na akili, wala hawatambui farka iliyopo baina ya upotofu na uongofu.
Sema ewe mtume, enyi watu wa kitabu, hivyo mnatuchukia kwa kuwa tunamuamini Mwenyezi Mungu na tunaamini tuliyoteremshiwa sisi, nayo ni Quran na vitabu vilio sahihi vilioteremshiwa manabii wa zamani, na kwa kuwa tunaamini kuwa wengi wenu mmeitupa sharia ya Mwenyezi Mungu. Waambie, nikwambieni malipo maovu kabisa kutokana na Mwenyezi Mungu. Ni hivyo vitendo vyenu nyinyi mliotengwa mbali na Mwenyezi Mungu na rehema yake, na mkakasirikiwa kwa sababu ya ukafiri wenu na uasi wenu, na mkazibwa nyoyo zenu, mkawa kama manyani na nguruwe, na mkamwabudu sheitani, na mkafuata upotovu. Nyinyi ndiyo mko katika daraja ya mwisho katika shari, kwa sababu nyinyi ni watu waliopotea kabisa, mkaiwacha njia ya haki. Wanafiki wakikujia husema uongo, na hukwambia tumeamini, nao wamekuingilia na hali ni makafiri, na wametoka kwenu nao ni makafiri vile vile. Na Mwenyezi Mungu anaujua vyema unafiki wanaoficha, na yeye ndiye atakayewaadhibu. Na utawaona wengi wao hawa wanakimbilia kufanya maasi na kuwatendea uadui wengineo, na pia katika kula mali ya haramu kama rushwa, yani mrungura na riba. Uovu gani huo utendao? Singelikuwa vyema lau kuwa wanazuoni wao na makuhani wangeliwakataza kusema uongo na kula haramu. Uovu mkubwa huo wanaofanya kwa kuacha kusemezana na kukatazana maasi. Mayahudi walisema, mkono wa Mwenyezi Mungu umefumba, haukunjuki ukatoa. Mwenyezi Mungu ameifumba mikono yao wao na amewatenga mbali na rehema yake. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, anajitosha. Yeye hutoa pendavyo. Na hakika wengi wa watu wa kupita kiasi katika upotovu wao. Haya yaliyoteremka kwako huwazidisha udhalimu na ukafiri kwa sababu ya chuki na husda yao. Na sisi tumetia baina yao kwa wao uadui na bughdha mpaka siku ya kiyama. Kila wanapowasha moto kumpiga vita mtume na waumini, Mwenyezi Mungu huuzima kwa kumpa ushindi nabii wake na wafuasi wake. Na wao wanajitahidi kueneza fisadi katika nchi, na kufanya vitimbi, na kutia fitna, na kuchochea vita. Na Mwenyezi Mungu hawapendi mafisadi. Na lau kuwa watu wa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo, wangeliuamini Uislamu na nabii wake na wakaacha madhambi tuliyoyataja, tungeliwafutia makosa yao na tungeliwatia katika bustani, yani pepo za neema, wakastarehe humo. Na lau kuwa wao wamezihifadhi Taurati na Injili kama zilivyoteremshwa na wakazitenda na wakaamini yote yaliyoteremshiwa kutokana na Mola wao mlezi, nayo ni Qur'an, Mwenyezi Mungu angeliwakunjulia riziki ikiwajia kutoka kila upande, na wao si wote sawa katika upotovu. Miongoni mwao wapo jamaa walioadilifu, wana akili zao timamu. Hao ndio wale waliomwamini Muhammad na wakaiamini Quran, lakini wengi wao wanatenda vitendo viovu na wanasema mabaya na wanajitenga na haki.